Sio lazima watu wakukalili na wakuelewe kila unachokifanya. Sometimes tengeneza vitu vya kuwachanganya ili muda mwingine wanakuja kwa heshima. Sasa hapa nimekuletea jengo ambalo ni zuri sana, liko na mpangilio ambao binafsi nimeupenda na ninaupenda sana na nitaendelea kupenda of course. Miongoni mwa ramani ambazo nimezitengeneza nikiwa na furaha basi ilikuwa ni hii hapa. Ndani humo nimeweza kupangilia kitu ambacho kitakuwa ni unyama sana of course. Ukikitazama mwenyewe utafurahia. Angalia namna ambavyo nimeweza kutengeneza hii ramani. Ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single single, lakini kuko na sebule, dining pamoja na jiko. Ina veranda mbili, veranda upande wa jikoni na veranda upande wa mbele wa nyumba hii hapa. Kitu ambacho ni amazing na nina furaha nacho kila napokuwa nakiona ni namna ambavyo jengo hili limepangiliwa. Ujue anaweza akaja mgeni akaingia na ukampeleka katika chumba chake akapumzika huko, lakini baada ya kutoka huko lazima awaite muweze kumwelekeza anatokaje huko kuja sebuleni. Pamoja na kwamba kajumba ni kadogo, lakini mpangilio wake sio poa, kwa kweli sio poa. Lakini pia nimeweza kuwatengenezea choo cha public watu ambao watakao kuwa wanatumia chumba ambacho ni single single. Vyumba vyote single vina choo chao cha public ambacho kitakuwa karibu nao na kipo karibu nao of course, kuhakikisha kwamba watu hao wanapata huduma hiyo vizuri sana. Lakini uzuri mwingine ni kwamba una uwezo wa kufanya shughuli zako zingine nyingi ambazo zitakao zikihusisha jengo hili au ndani ya jengo hili hapa bila hata kuonekana sebuleni. Unaona? Angalia namna ambavyo imepangilika. Haka kajengo kana upana wa mita 11 na urefu wa mita 12. Tofali za blocks hapa zinaenda tofali 2500 peke yake, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma hapa zitaenda tofali 8000. Yep, zitaenda tofali 8000. Lakini pia aka kajengo kana idadi ya bati 90 za futi 10 na mbao za kenchi ni 150. Tazama ambavyo kanaonekana na namna ambavyo kamepangilika na idadi ya material ambayo unaweza kukutajia hapa. Unaweza kuona namna gani ambavyo ni nyumba fulani hivi ambayo ni special. Muonekano wake unajieleza vizuri sana kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Kumbuka sasa tumeanzisha program ya kukutumia ramani kupitia WhatsApp yako. Iko hivi, cha kufanya nitumie message kwa WhatsApp, andika neno niunge. Ukishaandika neno niunge, kitakachotokea hapo sisi tutakupatia link, na kupitia link hiyo utapata kujiunga katika WhatsApp channel yetu. Na WhatsApp channel yetu huwa haipoi kwa namna yote ile pale. Kinachofuata ni kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mtandao huo wa WhatsApp. Lakini pia kama unapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, pia huko tunatumia kwa jina la Makazi Mpanda. Pia unaweza kutufollow na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube huko, ili familia iweze kuendelea kukua zaidi na zaidi na zaidi. Kinachofanyika hapo sisi ni kukuletea ramani zaidi na zaidi na zaidi. Lengo kwa wale ambao wanakuwa sasa wanataka kufanya ujenzi, basi fursa ni zenu sasa kuangalia ni nini kitawafaa. Lakini pia unaweza kutupatia mahitaji yako tukakuandalia ramani vile ambavyo wewe unataka. Lakini kwa wale ambao bado hawajaingia au hawajapanga kujenga, basi wao wataendelea kuwa na uelewa mkubwa sana, wataendelea kuongeza uelewa wao kuhakikisha kwamba siku ambayo watapanga kufanya ujenzi, basi wanakuwa wanajua mengi zaidi kuhusiana na ramani za nyumba, kuhusiana na ujenzi, ni nyumba gani itafaa kujenga na nyumba gani itafaa kulingana na mahitaji ya wakati huo ambao watakuwa nayo. Upande wa jikoni, veranda yake ni hiyo hapo. Jengo limetulia sana, ukiliangalia kwa nje ni dogo, lakini ukiingia ndani humo unaweza ukapotea na baadaye ukaenda kuhadisia wenzako huko kwamba umeingia kwenye nyumba ya majini. Ndio, lakini sio nyumba majini kwa maana kwamba unafuga majini humo ndani, ni mpangilio tu. Mchawi ni mpangilio wa jengo, lakini pia sio tu kupangilia jengo ulete mkanganyiko ndani. Unaweza ukapangilia jengo wewe mwenyewe mwenye nyumba ukapotelea humo ndani. Kwa hiyo inakuwa nayo sio sifa sana. Kikubwa tu pangilia nyumba ambayo hata siku na siku na siku na siku bado itaendelea kukufurahisha na hata wewe mwenyewe utaendelea kujivunia kuwa na nyumba ya namna hiyo hapo. Nikukumbushe tu uhakikishe umesubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu video nyingi zitakuwa zikiwekwa huko na utaendelea kuenjoy kutazama video nyingi huko na maelezo mengi utaendelea kupewa ya ramani, ili kuhakikisha kwamba tutaendelea kuwa pamoja na hata wewe uwe balozi. Kama itatokea mtu atahitaji kupatiwa maelekezo, utamwambia bwana, ninakuelekeza, lakini maelekezo haya nimeyatoa Makazi Mpanda, na unaweza kwenda kwa follow ukapata maelekezo zaidi. Karibuni sana, asante kwa kunisikiliza.